Ndugu zangu habarini. Sasa niko pia live hapa, nipo maeneo ya Songea. Nadhani katika pitapita tumefanikiwa pia kupata detail nyingine ambayo inahusiana na huu mmea wa mpera poli. Ukiutazama kwenye shina lake upo hivi, na pia ukitazama kwenye majani yake kwa mbali sana unauona huu ni mmea ambao unajulikana kwa jina la mpera poli au kwa jina la Wangoni wanauita mkomba rwiko. Ni mmea ambao ukitumia magome yake hasa haya, ninavyosema magome manake ni maganda ya mti. Magome ya huu mmea ni tiba pia ya mafua makali. Kwa hiyo unafanyeje? Unaweza ukaja ukachukua magome yake ukatumia kuchemsha, kunywa, hali ya mafua yako inakaa sawa. Na pia magome pia ya mmea huu ni tiba pia ya vidonda shingoni au vidonda vya kwenye koo. Vivyo hivyo pia unachemsha unakunywa. Na pia magome pia ya mimea hii au mmea huu wa mpera poli. Ninavyosema mpera poli, sio mpera huu wa kupandwa. Kwa hiyo pia magome pia ya mmea huu pia ni tiba ya vidonda tumboni, aina zote nne za vidonda vya tumbo. Na pia majani, ukichukua hata majani ya mmea huu ni tiba pia ya malaria makali. Ukiona umetumia dawa za hospitali malaria haiponi, basi tafuta huu mmea wa mpera poli au mkombarwiko, tumia kuchemsha, kunywa, hali yako itakaa vizuri kabisa. Na pia magome ya huu mmea mpera poli ni tiba pia ya watu wenye shida ya rheumatism. Na pia magome ya huu mmea wa mpera poli pia ni tiba ya watu wenye maradhi. Kama na mtu na shida ya macho macho, basi chukua sasa mizizi ya huu mmea, tumia kuchemsha, kunywa, hali yako ya macho itakaa vizuri kabisa. Na pia ni tiba pia kwa watu wenye maradhi ya Arthma. Vivyo hivyo pia tafuta magome ya huu mmea wa mpera poli au mkombarwiko, ni mmea pia wa asili. Kwa hiyo ukitumia pia kuchemsha, kunywa, hali yako ya Arthma pia itakaa vizuri. Kwa hiyo tunajifunza pia tutunze mimea ya asili, madhumuni kwamba itutibu, kwa sababu mimea imeumbwa kwa madhumuni yake. Kwa hiyo kila mmea ni dawa, kila mmea ni tiba. Kwa hiyo pindi unavyotunza mimea ya asili inakupa tiba. Pindi unavyoipoteza mimea asili, vivyo hivyo tutapata wakati mgumu wa kuitunza, wa kujitunza na kuitunza mimea yetu. Kwa hiyo tutunze mimea, madhumuni pia itutunze. Nashukuru sana wote ambao mtaangalia video hii, basi msisahau kushare, msisahau kusubscribe, kwa sababu unavyoshare na kusubscribe tunakuwa tuna supportiana. Nashukuruni sana.